Wawe na mioyo mizito kukuamini mapema. Hivi kwa nini Mungu wewe unaruhusu Baba watu wawe na mioyo migumu kuliamini neno lako? Maana kuna watu wabishi wakihubiriwa neno lako hawataki kuamini, wanapingana na watumishi wako. Wafanye kama Sauli, kwa mataifa watangaze neno lako. Wafanye kama mimi, kwa mataifa wakuimbie sifa zako. Maana nilikuwa mbishi, lakini Yesu umeniweza. Na mimi nilikuwa mbishi, lakini Yesu ameniweza. Fanya na kwa wengine Baba, ili nao wakutambue. Maana shetani amewafunga, ili Baba wasikutambue.
Fungua neema yako, mataifa yote yakujue. Fungua neema yako, hata ndugu zangu wakujue. Fungua neema yako, mataifa yote yakujue. Fungua neema yako, hata ndugu zangu wakujue.
Baba, ni neema yako inatufanya tunakutambua. Ni neema yako Mungu inatufanya tunakujua. Nyosha mkono wako, mkono wa neema, ukageuze mioyo ya watu ili nao wakutambue. Ukaondoe mioyo ya jiwe, uwape mioyo ya nyama. Haya ni maombi yangu kwako Mungu wangu, uwakumbuke na wao Baba, ili nao wakutambue. Maana shetani amewafunga, ili Baba wasikutambue.
Fungua neema yako, mataifa yote yakujue. Fungua neema yako, hata ndugu zangu wakujue. Fungua neema yako, mataifa yote yakujue. Fungua neema yako, hata ndugu zangu wakujue.
Ni neema yako Baba inatusaidia, ni neema yako Mungu inarejesha yaliyoibiwa, ni neema yako inatuangazia. Shetani amewafunga watu ili Baba wasikutambue. Fungua.